Taarifa zinaeleza kwamba uongozi wa klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam tayari umemalizana na mshambuliaji kutokea nchini Kongo. Hapa namzungumzia Ceaser Lobi Manzoki ambaye alikuwa anaitumikia Vipers ya nchini Uganda na ni mabingwa wa Uganda, na sasa taarifa ni kwamba jamaa amesaini mkataba wa miaka 2 ya kuwatumikia wekundu wa Msimbazi Simba. Chanzo kimoja cha kuaminika kutoka ndani ya Simba kinaeleza kwamba mazungumzo ya Manzoki na mabosi hao yameenda vizuri, na siku ya tarehe 30 usiku ilikuwa ni Juni ya tarehe 30 usiku aliweza kutua nchini kimya kimya na alifichwa kwenye hoteli moja iliyopo katikati ya jiji la Dar es Salaam. Katika taarifa ambazo zimeelezwa na chanzo hicho kwamba Manzoki baada ya kumaliza jambo hilo alichukua ndege na kurudi Uganda kimya kimya bila kutaka mtu yoyote afahamu jambo hilo hadi hapo Simba itakapokuja kumtambulisha rasmi. Inaelezwa swala hilo la Manzoki amelifanya kimya kimya hadi kutua nchini kutokana na mabosi zake wa Vipers kutaka kumzibia kwa madai kwamba bado ana mkataba mwingine mbele wa miaka 2, huku mchezaji akiruka kwa maelezo kwamba alisaini miaka 2 tu na timu hiyo ambayo msimu huu umemalizika na mkataba huo mwingine hawautambui. Manzoki ameamua kuwa mpole huku akimalizana na Simba kimya kimya ili aweze kupata barua, yani release letter, ambayo itawapa ruhusa mabosi zake wapya kuweza kumtangaza kama mchezaji wao mpya iliyomnasa ambaye ametokea katika klabu ya Vipers. Alipotafutwa na baadhi ya vyombo vya habari ikiwemo gazeti la Mwanaspoti, alisema yupo Uganda na swala lolote ambalo linahusu usajili wake wakati huu analisimamia wakala wake. Kisha taarifa zikaenda mpaka kwa ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez, ambaye yeye alizungumza na gazeti la Mwanaspoti wakati huo, ambapo alidai kwamba yuko bize na taarifa zote rasmi kuhusiana na mambo ya usajili zitaendelea kuwa updated. Manzoki msimu uliopita akiwa na Vipers ya Uganda alimaliza msimu kwa ufungaji wa mabao 18, huku ikielezwa anakuja kuchukua nafasi ya MK14 ambaye inatajwa huenda akatupiwa virago siku chache zinazokuja. Hii ndio taarifa ya Ceaser ama Kaisari Mwanzoki. Kaisari ni jina la Kiswahili, kwa Kiingereza ama lugha nyingine za nje anaitwa Ceaser, lakini inaelezwa taarifa ameweza kusajili Simba. Hatujui mimi na wewe kama ni taarifa ambazo ni 100% kweli, kwa sababu taarifa ambazo zimeonekana leo siku ya tarehe 1 mwezi Julai ni kwamba Ceaser Manzoki ameonekana kule nchini Uganda, na taarifa hizi ambazo tumezipata kutokea kwa Mwanaspoti zinaeleza kwamba Ceaser alikuwepo Dar es Salaam tarehe 30 Juni akasaini kandarasi na kisha akaweza kurejea kule Uganda mara moja.
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,